Ni mara kadhaa tumekuwa tukijifunza mambo mbalimbali kupitia watu waliotangulia katika mafanikio, yaani huyu amefanya biashara fulani, namna alivyofanikiwa, historia yake, changamoto alizopitia, magumu aliyoyapitia mpaka kuyafikia yale mafanikio, imekuwa ikitufunza na kutupa nguvu mpya ya mapambano. Leo nakusogezea kwako kijana ambaye anafanya biashara ya nguo. Mpaka sasa ameshawavalisha wasanii mbalimbali kama vile Diamond Platnumz, Harmonize na wengine wengi, na watangazaji kama Mina Ali. Kupitia kazi zake na ubunifu wake imekuwa akimpa watu wengi kila kukicha. Anaitwa Yusuf Ahmed maarufu kwa jina la B-Boy Stenswag.
Kabla kuuza nguo nikaingia kwenye mambo ya dancing. Sasa hapo ndo harakati zikaanza kwenye mambo ya dancing, kwa kwenye shirika moja hivi la masuala yanahusiana na masuala ya ukimwi. Kwa hiyo tukaenda kuelimisha, tunapiga labda show, kuna ambao wanaimba, kuna ambao wanacheza, vitu kama hivyo. Katika zile harakati tumeshashiriki mashindano kibao sana ya dancing, tumeshaenda mpaka Dar tukashindaga, nakumbuka kitambo sana.
Ilikuwa ni shindano gani mlishinda?
Ilikuwa shindano la Sprite kama sikosei, sikumbuki, lakini ilikuwa ni Sprite. Tulishindaga ile nani. Kwa hiyo sasa hapo tulikuwa tunapiga kazi kwenye maharusi, masherehe, tunacheza, tunapata hela. Ya sasa ikaenda ikaenda vile ikawa kama vile ikafika mahali yani kwa sababu tukienda kwenye show lazima umetupia nini vitu kama vile unavaa vizuri, unaonekana smart. Sasa unakuta sometimes umekula raba kali, msela anakwambia, "Ah, mwanangu, hiyo raba mimi nimeielewa nini na nini," kama mnavaliana unakuta unamuuzia, anakupa pesa, vitu kama hivyo. Sasa nikaona kama mbona kama inaweza ikaja ikawa kitu fulani, inaweza nikafanya kazi kupitia hii watu wanavyoona, yeah.
Yeye ni kijana ambaye hakwenda shule kabisa kutokana na ugumu wa maisha, na yeye alikuwa akilelewa na mzazi mmoja, yani single mother.
Kwa mwezi pale nilikuwa nalipa shilingi 1,000 pale tuition kwa ajili ya kujifunza kusoma. Nilikuwa nasoma hesabu na Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa nalipa shilingi 1,000, 1,000 labda ya kwangu, alafu 1,000 nilikuwa nampa maza. Kwa hiyo nilikuwa nalipa 3,000 kwa mwezi.